Wakati mimi naimba hii nyimbo sikuwa on management yake, nilikuwa napambana mimi kama mimi, na hao watu wao walijitolea kunisaidia mimi
Hao ambao wameenda kumpa Anjella.
walioenda kumpa Anjella, kwa maana kwamba mimi wakati nipo Morogoro nilikuwa na hustle mwenyewe kama mwenyewe.
Na studio yenyewe iko wapi?
Kwa sasa hivi sijajua iko wapi, lakini wakati tunaanza kufanya hii project wao ndo walikuwa wamekuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tulifanyia home studio.
Hii mlifanyia Morogoro au Dar es Salaam?
Fanyia hapa pa Dar es Salaam Tabata.
Lakini wote mmetokea Morogoro.
Wote tumetoka Morogoro, na ilikuwa hivi, story fupi ni kwamba mimi wakati naimba, mimi nilianza Bongo Flava. Nilikuwa naimba Bongo Flava kinyumbani nyumbani Morogoro ndio walikuwa wananijua hivyo. Lakini first time nakumbuka 2020, kitu kama 2020 au 19 mwishoni, walikujaga Wasafi Festival ndogo Morogoro, uwanja wa Shujaa. Mimi kuna kituo fulani cha radio, wao ndio walikuwa wananipambania, kwa walinipandisha pale kama msanii ambaye wa kule, wale ambao sisi wanasemaga upcoming tunaitwa safisha njia, si ndio? Kwa mimi nilipanda nikaimba nyimbo ya Bongo Flava. Nimeimba nyimbo zangu tatu, mapokeo hayakuwa mazuri, lakini akili yangu nikawaza mbele watakuja kumpandisha msanii wa Singeli. Nikasema nisitoke kinyonge, nikamwambia DJ naomba nibadilishie beat. Sawa, alivyonibadilishia beat akapiga beat la Singeli. Nilivyoimba mapokeo yakawa makubwa kuliko nilivyoimba Bongo Flava. Nilivyotoka pale washauri wakawa ni wengi. Umeelewa eh? Akaniambia mbona unafaa kuimba hivi na hivi na kweli nikaimba nyimbo yangu ya kwanza. Kwa wakati na stiki katika mziki huo huo wa Singeli, nikaja huku kufanya shughuli zangu tu za kawaida za kibiashara. Kuna mtu akanambia kuna watu wapo huko, wakati huo sasa wao huku ndo wameshaanza kusogea. Jina la huyo producer sasa wakati huo anaitwa DJ lilishaanza kusogea. Kwa kuna mtu alinikutanisha nao. Sote tunakaa pamoja, lakini kukutana ilikuwa ngumu kutokana na maeneo tuko tofauti. Ila tunajuana kabisa kwamba fulani anafanya, fulani anafanya. Kwa wakati nawaelezea na wamenisikia naimba, walikuwa kama crew, wakasema kwa sababu wadada wako wachache kutoka Morogoro, basi ngoja na wewe huku tukupambanie, tutakuwa pamoja. Nikasema sawa, haina shida. Ndio huo wimbo sasa ukafanywa, ukaandika. Mwisho wa siku audio ikaja imetoka. Mimi nikasafiri kikazi hivi hivi kwenye shughuli zangu ndogo ndogo, nikamwambia bro, audio imetoka vipi, inakuaje? Wakasema tutaitoa audio. Nikasema sawa. Account ya YouTube, nikamwambia account ya mwanzo ambayo mimi nilikuwa na manage kwenye Bongo Flava hanayo mtu. Akasema basi tunafungua account mpya ndo unaanza. Nikamwambia sawa. Wakanifungulia account wao sasa. Wakanifungulia account kila kitu, vitu vyote nikabaki navyo mwenyewe. Nilivyorudi tukapakia nyimbo YouTube audio. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Inabidi, wakaniambia inabidi hapa tufanye video. Nikamwambia kwa hiyo nini na nini kinahitajika? Wakati huo kidogo nafanya shughuli zangu za kibiashara ndogo ndogo, alhamdulillah nilikuwa na vipesa pesa. Nikasema ngoja nifanye. Tukafanya video, wakaniambia wao wamenitafutia director, wao wamenitafutia ni mtu wa makeup, wao wamenitafutia madansa. Yaani mimi nilikuwa sijui chochote kuhusu swala hilo. Mimi kazi yangu tu ananiambia pesa kiasi fulani inahitajika. Ni kweli mimi na fight bro, inapatikana. Mpaka imekuja kutoka hiyo nyimbo. Lakini cha ajabu, na kazi ya tena, cha ajabu, hakuna aloposti kwenye mtandao wake, hakuna aloweka kwamba huyu mtu yupo anahitaji kupambaniwa. Kinachonishangaza, toka wimbo wa mwanadada Anjella umetoka, pale naandikwa lighting by me, support kazi yetu, kazi iende mjini. Lakini mimi kwangu hawajawahi kufanya hivyo. Sio, umeelewa? Niendelee. Walinitafuta. Walivyonitafuta wakaniambia wimbo wako, wakati sasa tushatoka, wimbo ushaenda, umesogea sogea kwa namna yake YouTube sasa. Wakati huo mwenyewe naendelea kujipambania interview za hapa na pale ambapo sehemu mimi nazijua za radio, za nini, za television, mimi naendelea mwenyewe kufight, hakuna aliye nyuma yangu, mwenyewe. Nyimbo wakati wanataka kumpa huyo mwanadada, huyo ambaye nilishirikiana naye kuandika aliniambia hivi, kuna msanii ameupenda wimbo wako. Hakuniambia msanii gani. Nikamwambia hivi, inakuwaje? Wakati huo ni miaka mingi kidogo mimi bro nilikuwa nawasiliana naye. Umeelewa? Akaniambia anahitaji kuimba. Nilimuuliza anataka kufanya remix au anataka kurudia kama cover? Akasema hapana, ngoja tutakujulisha. Yeye amesema tu ameupenda, anahitaji kuufanya. Nikamvutia waya bro, nikamshirikisha, akanambia hapana, waambie 1 2 3. Wakati huo sasa mimi nikamrudia kamera, nikamrudia director, nani producer, nikamwambia producer, nimesikia wimbo wangu kuna mtu kaupenda na anahitaji kuufanya. Akasema mimi bado sina hiyo taarifa.
Si umeelewa? Katikati ya mimi na Anjella yupo mtu. Wakati huyo mtu ambaye niloshirikiana naye kuandika hiyo nyimbo na yeye ana fight kimziki. Si umeelewa? Bado sikuchoka kuuliza maswali. Wanaendelea, nikaja kupata taarifa kuna mtu yupo pale pale studio kwa akaniambia kwamba mbona wimbo wako kaja kumfanya Anjella. Nikavuta tena waya kwa yule ambaye ninasaidiana naye kuandika msanii, nikamwambia bro, mbona nimesikia wimbo wangu Anjella ndo kaufanya. Kwa nini mimi hamjanishirikisha? Although mliniambia akihitaji kufanya mtaniita. Nikamrudia tena producer. Producer akasema hivi, Sammy Donna, usinilaumu mimi. Yupo mtu muhusika katikati, ila yeye aliniambia kwamba mmeshaongea. Nikamwambia hapana, hatukuongea, ila alinijulisha kwamba kama itahitaji kufanya mtaniambia. Nikamwambia sawa, haina shida. Umeona? Wakaniambia hivi, wimbo utakapokuja kuchukuliwa tutakuita tukutanishe naye. Si umenielewa? Siku nikaenda mpaka studio, naombeni kusikiliza huo wimbo, stories za hapa na pale, akaingia huyu katoka, kaja huyu katoka, sikupewa nikausikiliza ule wimbo. Kweli nimekaa mimi nikawa namtafuta Anjella. Bro, nime DM kote, sijajibiwa. Namna ya mimi kuonana na Anjella ilikuwa ni yule mtu wa katikati yetu anayewasiliana na Anjella na anayewasiliana na mimi. Nikaona sio shida, nikawa nacheza clip za Anjella kwenye TikTok. Hata angalau pale aone, lakini bado haikusaidia mimi kukutana na Anjella. Nakuja kusikia wimbo wangu umetoka.
Sasa bwana, speaking of Sammy Donna, ni msanii ambaye ametokea Morogoro na ukimwangalia vizuri ana tatizo kama la miguu. Kama unaweza kumtazama hapo vizuri, ana changamoto ya miguu kidogo na vitu kama hivyo, lakini ameweza kujipambania kutoka Morogoro mpaka kuja huku Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia hiki ambacho kinaendelea, kwa ajili ya kufuatilia haki yake. Bwana, kwanza pole sana Sammy Donna. What's going on?
Sasa kwa nini unatembea hivi?
Inauma miguu.
Miguu inauma, ni umepata una shida ya ajali labda au kitu, na imeanza lini?
Ni muda mrefu kidogo inanisumbua, lakini sijapata ajali. Yani tu ilianza kuwasha chini ya unyayo, mwisho wa siku ikawa kama nasikia moto.
Unaweza kusimama muda mrefu?
Sio sana.
Sio sana, njoo uegemee kidogo, sio? Ili upate balance na confidence. Pole.
Asante.
Pole.
Asante.
Wewe ni mwanamuziki, Zesti njoo bwana. Bwana. Zesti vipi?
Shwari ndugu yangu.
Poleni. By the way, unaendelea na shughuli zako za kimuziki ukiwa hivi hivi?
Yeah, nafanya
Nyumbani wewe wapi?
Morogoro.
Kwa hiyo umekuja kuendelea na sanaa ama kuna shughuli zingine ambazo zinakufanya wewe da?
Kuna shughuli zingine lakini bado nipo kisanaa na nimeitwa na brother hapa. Kwa kuna mikakati kidogo tunaipanga, nafikiri ndo nitaingia rasmi zaidi.
Pole. Kwa hiyo natamani kujua, lakini pia natamani kujua hatua gani umeichukua, lakini pia umefanya vipimo labda kujua nini tatizo
Nilifanya nini? Nilienda hospitali, nafanya matibabu ya hospitali, lakini ikawa bado yani inazidi kuuma, yani inauma sana. Kwa hivyo wazazi wananishughulikia.
na ni sehemu gani tunaweza tukaona ama
Yani kuona sio kwamba imevimba, hapana, yani haijavimba ile isipokuwa haina nguvu, yani ile balance yote kuanzia kwenye foot kushuka chini.
mguu hauna nguvu.
Kwa hiyo nikisimama hivi kukanyaga moja kwa moja, yani kusema naenda hivi ni tabu.
Kuna wakati unatumia magongo,
Mwanzo wakati naanza kwa sababu ilikuwa haina nguvu kabisa.
madaktari wanasemaje? Wanasema unatakiwa ufanyaje au ushauri na namna ambavyo pengine labda utakuja kurecover?
Mwanzo wakati nazunguka zunguka waliniambia kwamba misuli yangu imejifinya. Kwa ilikuwa inauma sana, miguu inapasua, ni mifupa, mishipa yote inapasua. Kwa baada ya hapo akaniambia tu ni unafanya mazoezi na kuna dawa pia natumia. Lakini sasa ndio ikawa bado zaidi. Kwa bado naendelea, nipo kwenye tiba. Hapa yenyewe tu nimefanya kusimama mpaka nakuja huku, namshukuru Mungu. Kwa wanaonijua, kwa sababu nilikuwa mzima tu kabisa yani. Nilikuwa naendelea na shughuli zangu, lakini ni maradhi tu yametokea.
Refresh.